Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
ngoma motomoto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho, mkisongaza, mahojiano motomoto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Naam, wanasema ya kwamba usimdharau mkunga na bado uzazi ungalipo. Ujambo na karibu kwenye taarifa za runinga ya TAS, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 10 mwaka 2023. Mpenzi mtazamaji, tunakuuliza hivi leo, nani shujaa wako? Ni nani shujaa wako? Unaweza kutuma arafa ya kwako ili tukaweze kumpongeza. Ujambo na karibu kwenye taarifa za runinga ya TAS. Naam, karibu mpenzi mtazamaji, ni kufahamishe kwa kina na utendeti. Tukianza ni kwamba serikali inalenga kutoa mfumo wa huduma ifikapo mwishoni wa mwaka huu. Rais William Ruto amekariri haya baada ya kuzuru kampuni ya Huawei aliyotoa mkataba wa kampuni ya mawasiliano ya Safaricom ili kuimarisha utekelezaji wa mfumo wa utoaji wa huduma. Katika ziara hiyo, rais pia aliwarai wawekezaji wa China kuwekeza nchini. Kwa mengi zaidi tumpate mwanaripota wetu Hali Mohamed.
Rais William Ruto ameendeleza ziara yake ya Uchina kwa kuzuru kampuni ya Huawei. Hapa kikosi kilichoandamana na rais kikipata fursa ya kujionea teknolojia ya kisasa zinazolenga kurahisisha utoaji wa huduma, na baada ya kampuni ya mawasiliano Safaricom kutia sahihi mkataba na kampuni ya Huawei. Serikali inalenga kuhamia katika mfumo wa kidigitali ifikiapo mwakani.
It is our intention that all government services will be on a digital platform by the end of this year. It will make government accessible from any part of the world without going to any office from any part of Kenya, however remote, for people to access government services. It will make it much more efficient, much more effective to interact with the government, and it will make the collection of government fees and taxes, including other levies, much more accountable, transparent, and also efficient.
Tayari huduma 13,000 za kiserikali zimehamia katika mfumo huu, huku Rais Ruto akisema kuwa uhamiaji huu utarahisisha utendakazi wa kiserikali pamoja na kuifanya Kenya kuwa katika mstari wa mbele katika masuala ya kilimwengu wa utandawazi unaoshuhudia mabadiliko kila kukicha.
Among the areas that we will be working on is the e-commerce space, again, as part of growing our economy, delivering on financing, delivering on credit. And I'm very proud that in a record time, the Hustler Fund has benefited from this collaboration, together with all the other fintech companies that are working in making sure that Kenya is banked and Kenya has access to financial interventions and financial products that helps accessibility to finance to many Kenyans, especially in the space of the medium, small, and micro enterprises.
Vituo hivyo vya data pia vinalingana na mataji ya kimataifa, hasa katika azma ya kutunza mazingira ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Uwekezaji huo, kulingana na Rais Ruto, utakwenda pia kuzalisha nafasi za kazi.
We will use data centers, especially using our renewable energy resources, to provide green data centers in Kenya, not just for Kenya, but also for our region, and to make those assets available for global customers.
The construction of the digital superhighway, the last mile will maximize the value of digital superhighway.
Kilele cha ziara ya Rais Ruto kilikuwa ni mazungumzo pamoja na Rais wa Uchina Jinping. Katika hafla hiyo, Kenya na Uchina wamekubaliana kuboresha uhusiano chini ya mfumo wa BRI, huku Rais Ruto akikariri kuwa pendekezo la muundo msingi umeshuhudia manufaa makubwa katika miaka 10 na kuahidi kuboresha uhusiano huo kwa manufaa ya uwekezaji na uchumi.
We want to thank China for China's willingness to invest in our regional multilateral development banks, the Africa Development Bank, Afrexim Bank, Trade Development Bank, to facilitate Africa's growth and development initiatives.
We will vigorously integrate ports, shipping and trading services under the Silk Road Maritime.
Ruto amekuwa akiwarai wawekezaji wa Uchina kuwekeza nchini, kauli ambayo alisisitiza katika hotuba yake kwenye kikao cha uwekezaji katika mfumo wa kidigitali baada ya kuhudhuria hafla ya ufunguzi kwa kongamano lililokamilika nchini Uchina hapo jana. Nikiripotia runinga ya TAS TV, mimi ni Ali Mohamed.
Naam, tukisonga mbele mpenzi mtazamaji, ni kwamba waziri mpya wa utumishi wa umma na utendakazi wa serikali Moses Kuria ametoa onyo kali kwa wafanyikazi wa umma wanaozembea kazini, akishirikia kuwa sharti Wakenya wapate huduma inavyostahili. Aidha, Kuria amesema kuwa hayuko tayari kung'ang'ania ofisi na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, bali atafanya kazi kwa kuzuru maeneo mbalimbali nchini. Hii ni baada ya Rais William Ruto kufanya mageuzi katika baadhi ya mawaziri, huku Moses Kuria akihamishwa kutoka kwa Wizara ya Biashara hadi katika Wizara ya Utumishi wa Umma na Utendakazi. Kuria akitoa onyo kwa wafanyikazi wanaozembea kazini, akiashiria kuwa ni sharti Wakenya wapate huduma inavyostahili. Kuria akisema kuwa wafanyikazi wanaozembea watachukuliwa hatua kali.
Intend to pick from where President Kibaki left it by carrying out a process-based reform of the public service to ensure that we have got a public service that is agile, that is nimble, that is fit for purpose. I am sounding off to everybody who is in public service, because now I am also in charge of the performance and delivery management. Please get your act in order. I am going to have a microscopic view of all the projects that are being done in this country.
Rest assured, I live with you a team of dedicated, devoted, and competent officers led by PS Gathecha, with whom I am convinced that you will receive utmost support.
I'm asking public servants in this country to make a choice whether they want to remain as people in public employment or they really want, as the name suggests, to join public service.
Wale wanaozembea kazini wanatakiwa kuondolewa, waandikwe wengine, kwa maana watu wako na shida sana Kenya hii. Vijana wamelala ovyo ovyo, hawana kazi. Kama mtu ana shida na ameandikwa, si aondolewe, alafu kuweko mwenye anataka kazi, sababu yeye anaona faili yake inafunguliwa tu, anajua ako kazini. Kama amelala aondolewe, wengine waingie.
Mimi ninaweza unga wa Moses Kuria mkono kwa sababu serikali inatakikana watu ambao wanafanya kazi, ambao hawana kazi, ambao hawafanyi kazi watoke. Vijana ni wengi sana ambao hawana kazi. Ukiangalia kama area hii yote, hawa ni watu ambao hawana kazi, na ukitembea hapo ukiulizaga watu ambao wako na shahada ni wengi. So kama hufanyi kazi, wewe toka.
Hakuna mahali yoyote ambayo haina kuangalia kwa performance. Performance ni kitu very important na ni key kwa any process.
Kwa sababu by the end of the day tunatakikana tujue ni nini tunafanya. So mi na support mtu yule ambaye anaangalia kile ambacho kinafanywa. We want to see results. Yeah? We want to see results.
Kadhalika, Kuria amesema kuwa hayuko tayari kung'ang'ania ofisi ya mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi, bali atafanya kazi kwa kuzuru maeneo mbalimbali nchini.
The Secretary has requested that I leave that space to him, and as I said, there's a friend of mine called Reverend Maina pale OTC. I'm happy to be his neighbor. I can work from anywhere. Mimi ni mtu wa kiwanja na mimi ni mtu wa street.
Wakenya wamefurahishwa na hatua ya Moses Kuria kuanza kuondoa viongozi wanaozembea kazini, huku serikali ikiwa mbioni kuwafanyia wananchi maendeleo kulingana na venye walivyoahidi wakati wa kampeni. Nikiripotia kutoka mji wa Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Antony Ombui Ogechi. Naam, tukiachana na hayo ni kwamba kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga amekanusha madai kuwa amemuidhinisha kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwania kiti cha urais katika muungano huo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Hii ni baada ya Raila kumiminia sifa tele Kalonzo Musyoka. Mengi zaidi tumpate mwanaripota wetu Gabriel Kimare.
Kiongozi wa muungano wa Azimio Raila Odinga amekanusha madai kuwa amemuidhinisha kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka kuwa mgombea urais wa muungano huo katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kulikuwa na dhana kuwa Raila Odinga amemuidhinisha Kalonzo kutifua kivumbi dhidi ya Rais William Ruto wakati wa uchaguzi huo baada ya Raila kumiminia sifa tele Kalonzo.
Asili ya KANU, alikuwa KANU huko. Tukaenda naye tukaunda chama pamoja na yeye, ile ilikuwa inaitwa LDP. Tukaingia pamoja kwa NARC, tukaenda naye pamoja kwa ODM. Jamaa ana moyo, jamaa ana ukakamavu, jamaa ni mtu ambaye unaweza kumwamini. Yeye ni mtu mwaminifu, yeye tena ni mtu Mkristo, yeye ni mtu ana tabia ya ungwana, ana upendo. Sisi tutasimama kidete na ndugu Kalonzo Musyoka.
Raila anasema bado imesalia miaka 4 kabla ya kufanyika kwa uchaguzi mkuu na ni mapema mno kwa chama chochote cha kisiasa kumuidhinisha yoyote kuwa mgombea wake wa urais. Bwana Odinga kupitia kwa msemaji wake Dennis Onyango anabainisha kuwa sifa zake kwa Kalonzo kwa kusimama naye katika uchaguzi tatu zilizopita mtawalia haimaanishi kuwa amemuidhinisha Kalonzo. Anaongeza kuwa Azimio ni muungano wenye washindani sawa, ambapo kila kiongozi ana fursa ya kuwa mgombea wa urais mnamo wa mwaka wa 2027. Hata hivyo, Raila anaamini kuwa ikiwa uchaguzi wa huru na wa haki utaandaliwa, Kalonzo ana makali ya kumbwaga Rais William Ruto debeni, kinyume cha kauli za Ruto kuwa itakuwa rahisi kumtema Kalonzo kwenye kinyang'anyiro hicho.
Sasa namngojea 2027 kwa sababu sasa kama yeye is not running, si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiona na
Itasalia kitendawili kuona iwapo kiongozi wa ODM Raila Odinga atamuunga Kalonzo mkono mwaka wa 2027. Nikiripotia runinga ya TAS mjini Thika, kaunti ya Kiambu, langu jina ni Gabriel Kimare.
Na tukisonga mbele ni kwamba msimu wa mvua wakulima wa majani chai wa KTDA wamenufaika kwa kupata tani milioni 92 za mbolea. Akizungumza alipokuwa akipokea mbolea katika bandari ya Mombasa, waziri wa kilimo Mithika Linturi amewahakikishia wakulima kuwa serikali itasambaza mbolea kwa wakulima wote nchini ili kuongeza mazao zaidi katika ukulima.
Mpango wa kuweza kufikisha fertilizer kwa wakulima wetu katika nchi hii unafuatiliwa vyema, sababu serikali iko na nia ya kuongezea mazao kwa ile mimea yote sisi tunakuza kama taifa.
Hebu mwambie Samii, nikisoma najisikia kwa nini
Kwa hivyo specifically siku ya leo tumeungana hapa na KTDA, sababu mnajua KTDA ina manage factories zetu mingi katika taifa letu, na mambo ya kilimo ya chai ni ya maana sana, sababu ukiangalia katika uchumi wetu mambo majani chai huchangia 2% of the GDP ya Kenya, which is also half of the GDP ya mambo ya kilimo. Na kwa hivyo tukiwa hapa Mombasa, tukijua ya kwamba huu ni msimu wa mvua, tumekuja kufika hapa kushirikiana na KTDA ili flag off batch ya kwanza ya fertilizer kwa wakulima wadogo wadogo wa majani chai. Meli ambayo imefika imebeba tani 47, 47,000 metric tons ya fertilizer ambayo imefika. Hiyo ni kama ngunia 954 hapo ya fertilizer ile inaenda kupeanwa kwa wakulima wetu. The overall consumption ama onda ya majani chai yetu kwa wakulima ni zaidi ya around 95,000 metric tons, na hii ndio meli ya kwanza kufika. In another 2 weeks meli ingine inafika, and we expect in this from now on up to the month of November, our farmers in the tea sector will be able to receive enough fertilizer for application in their own farms. I think this is timely because just the rains have just set in, and the application of fertilizer at the right time has a serious bearing on production. So I'm saying I'm pleading with the farmers immediately, because from end of week fertilizer itakuwa imefika kwa mafactories wetu, wakulima waweze kuchukua fertilizer, waweze kuweka kwa majani chai, because we want to boost our production this year.
OCS katika kituo cha polisi Kariene katika kaunti ya Meru amemwomba msamaha gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Hii ni baada ya OCS huyo kumtia mbaroni gavana huyu bila hatia. Kawira alitiwa mbaroni katika kijiji cha Ruiga Imenti ya Kati.
Huyu ananibebea nini?
So madam, what there is, vile iko nimeongea na yeye and I could differentiate between Okolea Kana Kameru and the project.
Amenibebea nini? That is the question. Tumemwambia hata hao wote wanasikiza.
Hey.
Nilimwambia hii sio Okolea, ni project ya serikali. Ali insist na alikuja wakati tunaomba.
Then we are very sorry for that. Maybe he did not understand. You are sorry.
Tulimuelezea vizuri na nikasema vizuri.
Amesema yeye mwenyewe hakuelewa.
Hizi cameras zilikuwa pale from the word go na zilimulika kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hawezi jipatia excuse ya kujua ni nini. Nilimwambia please, please, please. This is a government thing, you can see even the labels za serikali. Aka insist ya kwamba hapana, ametumwa na wakubwa anikujie.
Hakuna mkubwa amemtuma madam. Tupatie nafasi twende to sort out the issue.
Kama hakuna mtu alimtuma, alijituma yenyewe, then he should apologize before the cameras. Kwa sababu this is kama alijituma apologize.
Mistaken identity.
It was mistaken identity, madam. Sorry. Madam Governor, it was just, ilikuwa inakusudiwa, it was just a mistaken identity. Tunaomba utulie radhi.
Kama vile mmesikia OCS hakujua ya kwamba kuna Okolea Kana Kameru na kuna another project yenye wanapeana ng'ombe, mlinzi wa ng'ombe, mtu ya kukamua na kupeleka ripoti. So yeye wakati aliambiwa kuna Okolea alifikiria ni ile Okolea ilikatari. Kwa hivyo msimuone. Kesho mko na yeye anawalinda usiku. Ni yeye tu mtapigia hata saa hii. Hata ukipigwa ngeta pale. Sawa basi.
Wakazi wa kijiji cha Leleni Mogoto, kaunti ya Baringo wanalalamikia kukosa umeme wa zaidi wa mwezi mmoja baada ya mvua mingi kunyesha eneo hilo. Wakazi wa eneo hilo wanalalamikia kuwa juhudi zao za kutaka hali hii kurejeshwa hazijafua dafu.
Mvua ilipokuja ilikuja na upepo mwingi sana, ikang'oa maposta ya stima, ikavunja manyumba, ikang'oa mabati. Kuna hata zingine iliruka kwa ploti, zingine iliruka mpaka sehemu zingine. So hiyo ilikuwa ni hatari sana.
Juu hii stima kweli imeleta hasara mingi sana, imeleta hasara kubwa sana.
Watoto wetu wanatumia torch. Imagine watoto braves wanatumia torch. Na wanatumia hata tumenunulia sola juu ya kukosa stima.
Stima ianguke, sijailala kwa hii nyumba kwa hiyo muda yote, kwa sababu niko na uoga mingi sana. Hata venye ilikuwa inaanguka nilikuwa hapa ndani nikastuka kabisa.
Hospitali hakuna mambo ya stima kwa hospitali imekwisha. Shule karibu tatu ndio iko kwa blackout. Programu yote ya shule inasimama. Sasa kulingana na sisi tunaona hatujaelewa kwa nini mwezi mmoja ishe bila watu ya stima kuja kurudisha.
Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu amezindua ripoti ya mwaka mmoja ya utendakazi wake tangu kuchukua hatamu za uongozi. Gavana ametaja mradi kama vile kupitishwa na kutekelezwa kwa shilingi milioni 1 kwa kila wadi ambayo imewezesha usawa kwa baadhi ya mafanikio. Ameongezea kusifia nyongeza ya mapato katika kaunti kutoka bilioni 1.3 hadi bilioni 3.1.
Tumejaribu kuongeza pesa ile ambayo tulikuwa tunatumia kununua drugs na zile vitu zote ambazo madaktari zetu wanataka. Tumeongeza kutoka shilingi milioni 120 mpaka milioni 360.
Ni yale ya kuridhisha sana sana, hasa kuangazia maneno ya matibabu ni kitu ya muhimu sana, kwa vile kama watu hawako na afya mzuri hakuna kazi watafanya.
Ile kazi imefanya kwa mwaka mmoja, Mheshimiwa Gavana, ni kazi ambayo imesikika Narok na huko kwetu hata Bomet, na tunakupongeza sana sana.
Kamati inayochunguza mauaji ya Shakahola inatarajiwa kutoa ripoti yake bungeni. Kamati hiyo ya wanachama 11 inayoongozwa na seneta wa Tana River Danson Mungatana wiki hii ilizuru maabara ya idara ya DCI ambapo vifo vya Shakahola vinachunguzwa. Kamati hiyo vilevile imesema familia za wenda zao zitaanza kupokea mili pindi tu uchunguzi utakapokamilika.
Cooperation from the DCI, from the forensic lab, and from the things that we needed to know here. And this is in total contrast to some other government officer like the chief pathologist who did not give us the cooperation we expected. But this, the DCI, they have been up to the task. There is nothing to hide. They have given us the information we require, which will add up. And Kenyans, let us wait Thursday. We shall reveal everything that you need to know.
Wadau katika sekta ya afya kaunti ya Kwale wameshinikiza huduma za vipimo vya saratani kujumuishwa kwenye mpango wa afya bora kwa wote. Akizungumza katika hospitali ya kijamii ya Kindondo huko Kwale wakati wa kambi ya ukaguzi wa saratani, daktari wa saratani Riaz Swani amesema hatua hiyo itapunguza gharama ya saratani hospitalini.
It's important that in this universal health coverage, we can get the diagnosis, we can get the staging, and then the treatment. Right now, NHIF covers the treatment to some extent, but yet not the diagnosis part of it, and when there are complications, when the patients need to be admitted, that is not yet covered.
Watu wetu wengi tumechunguza kwamba wakikutikana wana kansa huwa ni zile stage za mwisho mwisho, mpaka ikijulikana after 3 months, 1 year amekufa. Kwa hivyo tukaona kuna umuhimu sisi kama shirika, sisi kama wanawake kuweza kuhamasisha jamii yetu. Sio kwamba tunatafuta wagonjwa tu, lakini pia tunataka watu wetu waweze kujua kama je, tayari wamepata kansa ama bado.
Serikali, huduma hii ya saratani na screening yake iweze kupatiwa kipaumbele katika na pamoja huduma zingine zote zile, ili kusudi wengi wafikiwe na wengi wasaidike katika Universal Health Program hii. Na serikali ikifanya hivi, matibabu yakiwezekana kupatikana kwa nafuu zaidi, Wengi hawataumia kama wanavyoumia sasa.
So it's better unaposhikwa na hiyo kansa na usinyamaze nayo. Ukinyamaza nayo kwa mwili wako itakuua, lakini unapoambia mtu mwingine lazima atakwambia kuna mtu fulani alipona. So hapo ndo tunapata watu from different places na huwa tunaenda kuwatembelea mahali walipo.
Uweze kuona kwamba wanaweka vifaa vya kupima kwanza mashinani katika hospitali zetu za mashinani, na pia tunasukuma kuweza kuona kwamba tunapata madaktari ambao wanatibu kansa katika jimbo la Kwale, ikizingatiwa ya kwamba kwa sasa hakuna daktari ambaye ana uwezo huo katika jimbo la Kwale. Kwa hivyo tuna hayo malengo. Hospitali yetu ya Msambweni iwe ni hospitali ambayo mgonjwa akipatikana na kansa anajua atapata matibabu. Hospitali yetu ya Kwale, mgonjwa akipatikana na kansa iwe ni hospitali ambayo mgonjwa anaweza kupata matibabu. Hospitali ya Kinango
Tuweze kuwapatia mawaidha kwa watu on the importance of early diagnosis and importance of screening for cancer ili tuweze kupata saratani mapema, kwa sababu saratani ile ambayo inapatikana mapema inaweza kutibika vizuri zaidi, matokeo ni mazuri zaidi.
Naam, sasa tuelekee katika makala ya wiki yanayofahamika kama Brain Busters.
My name is Gabriel Kimare and welcome to the Brain Busters. Mambo vipi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Edmond Ojiambo.
Mambo vipi, unaitwa nani?
Naitwa Shimas.
Unaitwa?
Shimas.
Sawa, swali la leo ni I am there twice in a week. I'm not there in a month and once in a year.
2,000 years later.
Muulize kwanza, acha nifikirie.
I'm there twice in a week. I'm not there in a month. I'm there once in a year.
Hey, y'all, come look at this.
You are there.
Wi-Fi in full.
Anza na yule mzee.
Wi-Fi in full.
Wireless in
Wireless? Wireless info.
Kitu tu ka wireless, inaanza na kitu wireless.
Wireless frequency.
BBC in full.
Broadcasting sijui channel.
BBC in full.
BBC Broadcasting Board Channel.
Huh?
Broadcasting Board Channel.
DCI in full.
Director of Criminal Investigation.
DCI in full.
Directive of Criminal Investigation.
Niangalie percentage ya simu yako.
53.
Ni saa ngapi kwa simu yako?
Bro, ule nda.
Wait a minute. Who are you?
How many zeros make 100?
2.
Wewe ulisikia wapi?
How many zeros make 100?
17.
How many zeros make 100?
Si ni mbili tu.
BBC in full.
BBC in full.
BBC.
BBC in full.
BBC. Hiyo noma, hiyo sijui.
BBC in full.
British Broadcasting Company.
Jina gani limeandikwa vibaya katika kamusi?
Katika kamusi. Ai, hakuna.
Kwa wiki nipo mara mbili, kwa mwezi si yupo, kwa mwaka nipo mara moja.
December.
December.
Noti ya shilingi 600 ina sufuri ngapi?
2.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
That is the end of our Brain Busters. My name is Gabriel Kimare. Join me next time.
Naam, waliopata maswali hayo tutawaita mashujaa, manake hii leo ni siku ya mashujaa. Tuelekee katika kauli ya siku ambayo inasema ya kwamba hamasa itakufanya uendelee, lakini nidhamu itakufanya ukue. Kuna nyakati utajisikia kutotaka kufanya lolote, unatakiwa kuendelea kujituma bila kujali utajisikiaje. Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa nimekuuliza ni nani shujaa wako, ni nani shujaa wako. Kwa wale wote ambao wameweza kutuma arafa tunasema kongole sana, na kwa wale wote ambao walikuwa wanategea taarifa zetu pia tunasema nyinyi ni mashujaa wetu. Lakini kabla sijatoka studioni, mpenzi mtazamaji, ningependa kuwashukuru hawa ambao wamefanikisha kipindi hiki cha leo. Mzalishaji wangu anayefahamika kama Dominic Mwangi, mratibu wangu anafahamika kama Sami Wanjiru, mpiga picha anafahamika kama Gabriel Kimare, nikiwapea kongole na mimi nikiwaita mashujaa. Lakini kabla pia sijatoka, nikukumbushe ya kwamba mpenzi wako pia yeye ni shujaa, manake aliunasa ama alinasa roho yako. Uwe na wakati mwema, Mungu akulinde na uwe na wikendi maridadi. Kwaheri. Nataka kupigwa picha ya posta.
This is the newest, most exciting entertainment show where nothing is off limits.
We bring you real, authentic, and raw conversations.
Enjoy good vibes, fashion, and lifestyle from your favorite celebrities.
Fun, trending topics, games, and educative segments.
Every Tuesdays from 3 p.m. and Saturdays from 4 p.m. to 5 p.m. With me, Lavin Nyagowa.
And Hazel Njeru.
Only on The Unfiltered.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.